Witchcraft and wizard operation. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kazi za kichawi na uganga wa kichawi. Jana nikamwambia kwamba unapoona maisha hayaendi, kwa wewe Mkristo ambaye unamjua Mungu na maisha hayaendi, ujue kuna uchawi na uganga wa kichawi ambao ndio umesimama kukuzuia usipige hatua. Jana tukaangalia jinsi ambavyo uchawi unaofanya kazi, tukaangalia sehemu ya kwanza, na leo nataka tuangalie sehemu ya pili. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza na leo nataka tuangalie sehemu ya pili. Jana ilikuwa tunaangalia vifungu vya asili ambavyo vilikuwa ni vitano. Ambapo cha kwanza ilikuwa ni umasikini, cha pili ni utawala, tatu ilikuwa ni madhabahu, cha nne ilikuwa ni dini. Leo tuangalie viti vya enzi. Viti vya enzi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna viti alafu kuna enzi. Kwa hiyo kuna viti alafu kuna enzi. Kuna viti vya kiroho alafu kuna viti vya kimwili. Katika maisha tunayoishi huku duniani, kuna watu ambao ndio wanaamua destiny ya maisha yako, wanaamua wewe uweje. Hao watu wamekalia viti. Kwa hiyo vile viti kama ni vya kichawi ambavyo ndio vinaamua usipige hatua, usiposhughulikia vile viti, baadaye hauwezi kufanikiwa na hauwezi kupiga hatua. Ghafla unashangaa mambo hayaendi, kumbe kuna kiti mahali kimetoa nini? Maamuzi juu yako. Sasa hebu nisomee kwanza Ufunuo wa Yohana 4, nisomee mstari wa pili na wa tatu kwanza. Tuharakishe tuishi.
Amina.
Ufunuo wa Yohana 4,
Mstari wa
Ufunuo mstari wa pili, soma.
na mara nilikuwa katika Roho,
Mara nilikuwa katika Roho,
na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kuna kiti cha enzi, ndio?
na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Na kuna mmoja ambaye amekaa kwenye kile kiti. Yukoje?
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya
Alionekana mithili ya jiwe la ya na hakiki.
yapsi na hakiki,
Yaani yule ambaye amekalia kile kiti cha enzi pale mbinguni ameonekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki.
na upinde wa mvua uliokizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi.
Endelea.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi.
Na viti 24 vimezunguka.
Zunguka.
Hivyo viti 24 vyenyewe sio vya enzi, lakini vimefanyaje? Vimezunguka pale. Haleluya. Kwa hiyo kumbe mbinguni kuna kiti cha enzi, na ile aliyokaa kwenye kile kiti ameonekana mithili ya jiwe, mithili kama mfano au kama muonekano huu, lakini sio jiwe lenyewe. Yaani huyu Mungu unayemwabudu anavyoongelea kwenye Ufunuo wa Yohana, mithili yake anavyoonekana kama jiwe la yapsi na akiki. Yaani kama jiwe la yapsi na akiki, sio jiwe ila kama jiwe. Alafu kuna viti vingine vimezunguka. Hawa kazi yao ni nini? Ni kuamua maisha yaliyo mema juu yako wewe Mkristo. Lakini hebu soma tena na hiyo 2 nenda mstari wa 13.
13.
Ndio. Hebu soma.
2.
Hiyo Ufunuo 2.
Hii Ufunuo nilikuwa
Soma ndio. Ufunuo 2 soma mstari wa 13.
mstari wa 10.
Tuharakishe sababu ya muda.
Na pajua ukaapo
Na pajua ukaapo
ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani.
kuna kiti cha enzi nani? Kumbe hata shetani ana kiti chake cha enzi. Kwa hiyo huku duniani kuna kiti cha enzi cha shetani kipo. Kila mkoa, kila wilaya, kila kata kuna kiti cha enzi cha shetani ambacho kinafanya maamuzi kwa ajili ya mtu. Ndio maana unaweza kukuta mtaa wote vijana wameharibikiwa, wamama wameharibikiwa, watu maisha hayaendi. Kuna kiti cha enzi cha shetani kimekaa pale kufanya maamuzi ili huyu mtu asipige hatua. Kwa hiyo wewe ambacho ufanye, ujue hicho kiti kiko wapi, kiko eneo gani, kama kipo kwenye kata hii, upande gani, mashariki, kaskazini au kusini, kipo wapi? Kiti cha enzi cha nani? Cha shetani kipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hivi viti Vimegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kuna cha kwanza au vya kwanza, kuna viti vikuu au viti vya ukuu. Haleluya. Kuna viti vya ukuu, alafu kuna viti vya ushirika au sharika, alafu kuna viti vya upofu. Haleluya. Sasa kila mwanadamu jinsi alivyo anafanikiwa kulingana na amekaa kwenye kiti gani. Haleluya. Kila mwanadamu anapiga hatua kwenye maisha kulingana na amekaa kwenye kiti gani, au kuna kiti gani kimekaa kinamfanikisha kipi. Haleluya. Wewe Mkristo ambaye unampenda Mungu, haujui tunguli, haumjui mchawi, haujui vilinge vya uchawi, ujue kuna kiti cha Mungu ambacho ukikifuata kile kiti ndio kinakufanikisha. Au wewe ukae katika vile viti. Watu wote duniani hasa wa Mungu wana viti vyao. Kwa hiyo kuna viti vya ukuu. Viti vya ukuu ndio kile kimoja kinaitwa ndio kiti kikuu. Alafu na vile viti 24. Kwa hiyo hichi kiti cha ukuu kina mambo yake. Na hivi viti 24 pia vina mambo yake. Alafu kuna hivi viti vya usharika au vya ushirika, kushirikiana, pia vina mambo yake. Alafu kuna viti vya upofu. Mimi nikiamua nikushauri wewe sasa hivi, nakwambia hivi, usikae kwenye viti vya upofu. Hebu nikupe mfano mdogo. Kuna watu sasa hivi tunaongea hapa hawajui nini kinaendelea hapa mtaani, hawajui. Kuna watu ambao tuko hapa Tanzania hawajui nchi inaendaje. Hawajui, yani hawajui. Hawajui rais ajaye atafanya nini. Hawajui. Hawajui mawaziri watafanya nini, hawajui. Huyu mtu amekaa wapi? Kwenye kiti cha upofu, hajui nini kinaendelea. Haleluya. Lakini wanaojua kinachoendelea, ujue hawapo katika viti hivi. Jamani. Okay, hebu nitafsiri. Tafsiri ya kiti ni position, nafasi. Asema napajua akaapo. Nafasi ambayo umekaa ndio inafanya uone. Kwa mfano, muda huu tumekaa hapa. Sawa eh? Huwezi kuona hapo nje kuna nini. Sawa sawa eh? Ili uone hapo nje kuna nini, inabidi utoke nje. Utaona. Kuna watu wamefungiwa mahali wasione fursa ziko wapi, wasione kufanikiwa kuko wapi, wasione waweke aina gani ya kiongozi mtaani, aina gani ya kiongozi makanisani. Watu hawaoni. Ndio maana ukiangalia zamani, miaka ya nyuma, kanisa lilikuwa ni hili moja tu. Haya mengine yametokea wapi? Watu wameweka kiongozi wa kanisa ambaye hawajamuona. Alipoingia akawagawanya watu. Naelewa vizuri eh? Mimi nilikuwa nasali kanisa la KKT. Sawa eh? Kule nimeondoka. Sikupaswa kuondoka. Kwa nini? Kuna aliyekaa kwenye kile kiti pale ndio akafanya. Nikafanyaje? Nikamove away, nikatoka. Kwa nini? Naona nakufa. Naona wito wa Mungu ulio ndani yangu unakufa, yani hauendi, unakufa. Vipawa vyangu vinaangamia. Sasa nafanyaje? Mungu ananiambia sasa nakutoa hapa, enda hapa. Why? Kiti, viti. Narudia tena, hii kitu, yani hii kitu ikae kichwani na uelewe. Maisha yakiwa hayaendi, hata kama umesoma kiasi gani, hata kama una akili kiasi gani, hata kama una ndugu wenye uwezo kiasi gani, kiti kitaamua. Kiti kitaamua juu yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukija hata katika ulimwengu wa roho sasa, kuna viti ambavyo sasa vyenyewe kwa mwili huvioni, lakini kwa roho vipo. Natoa mfano mmoja. Kwa mfano, mwenyekiti wa Tanzania kimwili si rais eh? Ni rais. Kiroho sio yeye. Kuna siku nitawaambia ni nani. Yupo na anarani nchi, anarani hii. Yuko hapa. Kiroho. Kila mtaa una mwenyekiti wake wa kiroho, ndio anayeamua nani awe kiongozi wa mtaa huu. Kila mtaa yupo. Sasa wewe ukishamjua, shambulia. Sio kila uchawi utautoa kwa kuomba tu hivi. Uchawi mwingine unautoa kwa mahubiri, kwa kuzungumza. Na mimi hawa watu nawajua. Ndio maana unaona nimekaa hapa, sikuomba, nikawa nazungumza nao.
Kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa. Najua hapa naharibu mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Why? Najua kabisa nawajua kabisa wenyekiti wa kiroho ile eneo wako wapi? Hapa mnao wawili. Mnao wawili wako hapa, wako wawili, manguli yako mawili, yako mawili. Wako hapa, wanadhani ile eneo hapa. Kwa hiyo kuna viti ambavyo vinafanya maamuzi kwako. Nitakupa mfano mmoja. Kabisa inawezekana labda watafuta kazi, mfano kuna mtu ukipitia kwake kazi umepata kabisa, utaandika application zako zile, masivi yako ya kutosha, unapeleka kule upiti. Lakini kuna mtu mmoja ambaye yeye ndio mwenyekiti wa rohoni kwenye hiyo kampuni, ukipitia kwake kazi unayo, hata kama huna qualification, kwa sababu umejua kukaa vizuri na yule mwenyekiti pale, kazi unayo. Sasa wenye akili za rohoni, hata wakiwa wanatafuta kufanikiwa, hawaendi mzinga mzinga hivi. Wanaangalia katika ile eneo nani yani chairman ni yupi hapo. Lakini hapa sema hivi, kuna kiti ambacho kina enzi, alafu amekaa pale kiumbe, alafu kuna viti 24, alafu vina wazee 24 wamekaa. Kwa hiyo huyu mtu afanikiwe, lazima kuwe kuna mkuu chairman, lakini pia kuna wazee 24. Hata hapa pia mnao. Haleluya. Na mimi leo nataka tuombe sasa, tutaomba hapa Mungu ainue chairman wa mtu wake ambaye au mwenyekiti wa hili eneo wa roho. Mungu ainue wazee 24 kwenye hili eneo. Hao wazee 24 wa kichawi, Mungu aondoe wote, wote, wote. Asibaki hata mmoja hapa.
Amina.
Nasema hivi, kama jinsi Mungu aishivyo, wataondoka wote, wote.
Amina.
Kama Mungu aishivyo, sababu hii ardhi ni ya Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye ameumba hii ardhi. Mungu ametuumbia kufanikiwa, sio kuishi maisha ambayo ni ya umasikini ya shida. Kama Mungu aishivyo, wataondoka wote, mmoja baada ya mwingine. Mwingine mwezi mmoja, mwingine baada ya miezi miwili, mwingine mpaka mwaka. Wataisha wote hapa, wataisha wote. Wasione kwamba eti wamewini, hawajawini. Hii maiki tu hii, hiyo ni maiki tu. Na kama wanajiweza wapige hapa kwangu, wapige hapa kwangu. Takausha mmoja baada ya mwingine kwa utukufu wa Bwana. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amina.
Hao watu msiwachekee. Msichekecheke na mchawi, mchawi usimchekee, wewe usimchekee. Ukimjua tu ni huyu, usimchekechekee. Shughulikia. Ndio maana Elia aliwapiga moto wote. Wale wakuu wa Baali wale. Alichoma wote, wote. Kwa sababu anajua hii Israeli haiendi. Kwa sababu gani? Kuna manabii wa kichawi wamekaa na wana viti vyao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu kile cha Yohana 14, nisomee mstari ule wa pili. Yohana 14 mstari wa pili.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Ndio. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao. Ndio.
Kama si hivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndio. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, nyumbani kwa Baba yake mnao makao. Kwa hiyo kuna makao ambayo Yesu ameandaa kule mbinguni. Lakini kwa wewe ambaye huku hapa duniani pia una makao yako. Anasema mbinguni ni mahali ambapo Mungu anakaa, duniani ni makao ya miguu yake. Yaani duniani anaweka miguu. Kwa hiyo kumbe tafsiri ya miguu maana yake ni matendo ya Mungu yako wapi? Duniani yana makao yake, kuna sehemu yanakaa. Yaani nawaambia hivi, madhabahu ni eneo ambalo ulimwengu wa roho na mwili vinakutana. Alafu nguvu za Mungu zinapita. Yaani ili nguvu za Mungu ziingie hapa mtaani, lazima huko kuna eneo ambalo Mungu anashushia pale sasa. Sasa pale mahali ambapo anashushia ndio pana watu, makuhani hao watu ambao ndio hao wanakuwa wenye viti katika hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba usimame kwanza tuanze kushughulike na hawa wakuu wanaosimama, wakuu wa kichawi wanaosimama kukuharibia maisha, kukuharibia watoto, kuharibu familia. Hebu tushughulike nao. Sema, Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba nguvu yako ishuke kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu.
Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba nguvu yako Kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kila kiti kilichowekwa na kuzimu kufanya maamuzi, siku ya leo ninakivunja kwa jina la Yesu.
Sema kila kiti kilichowekwa na kuzimu ili kufanya maamuzi, sema siku ya leo ninakivunja vunja kwa jina la Yesu. Viti vya ukuu vya kuzimu vilivyoshika mtaa, vilivyoshika watu, kuanzia sasa na vivunja vunja kwa jina la Yesu.
Viti vya ukuu vya kuzimu vilivyoshika mtaa, vilivyoshika watu, kuanzia sasa na vivunja kwa jina la Yesu.
Hebu omba, omba, vunja viti, vunja, vunja, omba, omba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Na vunja kila kiti, viti vyote vya kuzimu ambavyo vinasimama au vimewekwa ili watu wasipige hatua. Viti vya kuzimu, viti vya kuzimu na vunja vunja, na vunja vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Viti, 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 viti vya uchawi kwenye ulimwengu wa roho, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, vunjika, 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 vunjika. Na achilia upanga wa Roho Mtakatifu ukapite, ukapite, omba, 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 vunja, ukapite, ukapite, ukivunja, ukivunja viti vya kuzimu ambavyo vinaachilia umasikini, na vunja, na vunja, vivunjike, vunjika, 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 vunjika hapa mtaani, vunjika, vunjika. Viti vya kuzimu ambavyo vinasimama kwa ajili ya ukoo, kuharibu ukoo, viti hivyo na vivunja, vivunjike, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema wenye viti katika ulimwengu wa roho kule kuzimu walioletwa hapa duniani, sema siku ya leo wenye viti wa kichawi na kwenda kuwavunja wakavunjike kwa jina la Yesu, wakavunjike miguu yao, wakavunjike mwili wao, wakavunjike mawazo yao kwa jina la Yesu.
Wenye viti katika ulimwengu kule kuzimu walioletwa hapa siku ya leo, viti wa kichawi kwenda kuwavunja wakavunjike kwa jina la Yesu, wakavunje miguu yao, wakavunjike miguu yao, wakavunjike mawazo yao kwa jina la Yesu.
Sema malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, shuka sasa, shuka sasa, ukifanya msako wa nyumba kwa nyumba, ukifanya msako wa mtaa kwa mtaa, ukiwavunjavunja hawa wakuu wa kichawi wenye viti vyao wakavunjike kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, shuka sasa, shuka sasa, fanye msako nyumba kwa nyumba, fanya msako mtaa kwa mtaa, kuwavunja hao wakuu wa kichawi wenye viti vyao wakavunjike kwa jina la Yesu.
Hebu omba, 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 wavunje, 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 wavunje hawa wenye viti wa kichawi, wavunje, wavunje, wavunje. Omba, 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 omba. Unapoomba malaika ndio anashuka. Unapoomba unatoa komandi, unatoa oda ili hawa malaika wapite, wavunje vunje, na malaika wanapita, wanapita, maana mkono wa Bwana uko juu mahali hapa, mkono wa Bwana uko juu ya huu mtaa, wanakwenda kuvunjika. Enyi wenye viti wa kichawi, wenye viti wa kichawi mnaosimama, oh, vunjika, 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 vunjika. Achia hawa watu, rapapapapasika ripapapasaya korapapapasika, vunjika, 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 vunjika. Enyi wakuu wa kichawi mnaoongoza watu waende kwa waganga wa kienyeji, ninakuvunja na kuvunja. Enyi wakuu wa kichawi mnaopitia kwa njia ya ushauri, kuwashauri watu vibaya ili wapotee, vunjika, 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 vunjika. Oh, rapapapasika, vunjika, vunjika, vunjika. Enyi wakuu wa kichawi ambao mnasimama kuwafuata watu kwa njia ya vyakula ili kuwaangamiza, nasema leo vunjika, vunjika, vunjika. Omba, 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 omba. Vunja, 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 vunja. Rapapapasika. Achia, achia, achia. Enyi wakuu wa kichawi mliosimama ili kuachia magonjwa kwa hawa mama, kwa hawa baba, nyinyi wakuu wa kichawi mnaosimama kuwanuizia watu mabaya ili waangamie, leo na kuvunja, na kuvunja. Vunjika, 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 vunjika. Rapapapapasa. Vunjika, vunjika, vunjika. Rupopopoposaya. Vunjika, vunjika, vunjika leo, leo vunjike, uvunjike, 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 uvunjike. Hawa watu wanaachiwa huru, wanaachiwa huru leo. Leo ni uhuru wao, leo ni siku ya uhuru wao. Oh, kwa damu ya Yesu, vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu Kristo. Sema, enyi wazee wa kichawi mnaosimama kwenye hili eneo, kwenye hili eneo ili kuharibu, ili kuharibu, siku ya leo ninawafukuza, ninawafukuza kwa jina la Yesu.
Enyi wazee wa kichawi mnaosimama kwenye hili eneo, ili kuharibu, siku ya leo, ninawafukuza,
Wazee 24 wa kichawi wa kuzimu, siku ya leo ninaamuru malaika kutoka mbinguni akashuke sasa na kufukuza mmoja baada ya mwingine.
24
Hebu fukuza, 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 fukuza kwa damu ya Yesu. Nafukuza, nafukuza, nafukuza hao wazee wa kichawi, wa kichawi walioko hapa mtaani, nafukuza wote, fukuza, toka, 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 mashariki, mashariki, toka, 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 magharibi, wazee wa kichawi mlioko magharibi, toka, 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 wazee wa kichawi mlioko kusini, toka, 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 wazee wa kichawi mlioko kaskazini, toka. Omba, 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 fukuza, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema kila enzi ya kichawi inayosimama
Kila enzi ya kichawi inayosimama haribu eneo, kila enzi inayofanya kuharibu familia, kuharibu vijana, kuharibu wa mama, kuharibu wa baba, hiyo enzi siku ya leo iharibu kwa jina la Yesu.
ili kuharibu eneo. Sema kila enzi inayofanywa ili kuharibu familia, kuharibu vijana, kuharibu wa mama, kuharibu wa baba. Sema hiyo enzi siku ya leo ninaiharibu kwa jina la Yesu. Hiyo enzi naitupa kuzimu kwa jina la Yesu.
Hiyo enzi kwa jina la Yesu.
Hebu itupe, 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 tupa hiyo enzi, tupa, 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 tupa kuzimu, tupa, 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 tupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na tupa hiyo enzi, enzi ya kuzimu iliyokaa mahali hapa, inayoenziwa kila mwaka, inayoenziwa kila mwezi, hiyo enzi ya kuzimu, oh, saa hii ya leo ninaiharibu, naiharibu. Malaika wa Bwana, pita, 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 pita. Ukiharibu hiyo enzi ikaharibike. Wewe enzi ya kuzimu unayesimama katika mtaa huu, enzi ya kuzimu unayesimama eneo hili, saa hii ya leo, kwa mamlaka ambazo Mungu ameweka ndani yangu, saa hii naifukuza, naifukuza, toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu kaa tena kidogo, kaa tena kidogo. Ninaomba usome ile Ufunuo wa Yohana anzia mstari wa 4. Anzia mstari wa 4.
Ufunuo Yohana ngapi?
4, anzia mstari wa 4 pale.
4. Ufunuo Yohana 4:4.
Hiyo ile 4 anzia pale. Harakisha.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Ndio. Ndio, endelea. Ndio. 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 Ndio.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti.
Sikiliza hapo sasa. Hapo ndio ambapo nataka usikie ukaelewe. Kwenye kiti cha enzi kunatoka nini? Soma.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme
Katika kile kiti cha enzi kunatoka cha kwanza umeme, fire, umeme. Ndio, cha pili sauti na ngurumo.
na sauti ya ngurumo,
Malizia.
na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Sikiliza hapo. Mahali popote kwenye kiti cha enzi, jambo la kwanza kuna umeme. Umeme ni aina ya nguvu, sawa sawa, eh? Umeme ni aina ya nguvu, ni nguvu ya nishati. Nguvu ziko za aina nyingi. Neno nguvu au nguvu tafsiri yake ni ulazimishaji. Leo hii muona hapa pana mixer hii, sawa eh? Umeme umeingia. Kazi ya hii mixer ni kulazimisha sauti yangu itoke hapa ende kule. Kwa hiyo huu umeme kazi yake ni kulazimisha yale ambayo hayawezekani yanalazimishwa yafanyike. Sasa mahali ambako kuna kiti cha enzi cha kuzimu, watu wanalazimishwa kufanya maovu. Watu wanalazimishwa kuacha wake zao, wanalazimishwa kuacha waume zao, wanalazimishwa kuachia watoto waharibike, wanalazimishwa kuharibu kanisa. Kwa nini? Kuna kiti cha enzi ambacho kinatoa nini? Nguvu, umeme. Ndio maana ukiona maisha hayaendi ni kwamba umelazimishwa. Hakuna mtu anayependa kuwa masikini, lakini masikini unakuja unalazimishwa. Hakuna mtu ambaye anapenda magonjwa, sukari, pumu, pressure. Hakuna mtu anayependa.
Haya magonjwa lakini yanalazimishwa. Unasikia huu ni ugonjwa wa ukoo. Ukoo huu waga wana sukari, ukoo huu sio wana sikoseli, ukoo huu sio wana pumu. Magonjwa yanalazimishwa na nini? Kiti cha enzi. Usiposhughulikia huu umeme, nakwambia hivi, kwenye dunia utaishi ukisindikiza wengine, utakuwa ni msindikizaji katika hii dunia. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kulazimisha. Na mimi niko mahali hapa, Mungu amenileta, ninalazimisha Mungu aingie kwenye hili eneo. Nalazimisha Yesu aingie katika hili eneo kwa jina la Yesu. Nalazimisha sasa kila pepo, kila pepo, kila jini nalazimisha itoke kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Cha pili anasema kuna sauti. Kuna sauti. Mahali ambako kuna kiti cha enzi cha kuzimu kuna sauti. Kabisa huyu mtu amepanga kufanya mambo yake vizuri afanikiwe. Anakuja mtu, sikia, uchawi katika mwili ni mtu anakujia kabisa kabisa hivi, ila wewe humjui tu, alafu anakushauri upotee, ila wewe hujui. Chunguza mtu yoyote ambaye anapotea, kuna mtu alimshauri. Kuna mtu alimshauri. Yuko mtu, na huyo mtu ana nguvu. Kwa hiyo akitoa sauti yake ikiungana na umeme, huyu mtu anafanya. Watu wote, jamani, watu wote ambao wanapotea ni Ibilisi amewalazimisha wapotee. Watoto wanaopotea, mtoto umelea vizuri, anakuwa vizuri, ghafla mtoto anaanza ujinga, anaanza upumbavu. Kwa nini? Analazimishwa. Nani amemlazimisha? Kuna rafiki yake mmoja ambaye amepandiwa uchawi, aende akaongee naye ili ampoteze. Watu wote duniani wanaopotea, kuna mtu ameenda kulazimisha. Kwa njia gani? Sauti. Makanisa ambayo yote ambayo yamepotea, kuna mtu alienda akashauri. Hata hii issue ya juzi ambayo mmesikia hapa, yule mzee, kuna mtu kapitisha. Kuna mtu kapitisha. Sasa mtu ambaye anajua kutembea kwenye ulimwengu wa roho, humshambulii yeye, yule aliyefanyaje? Aliyepitisha. Unapiga yeye. Ukiona mume wako alikuwa tu mzuri, ghafla tu anaharibikiwa, sikiza, achana na mume wako, shughulikia aliyekuwa naye. Ukiona mke anaharibika, achana naye, utamkosa huyo, alafu utamharibu. Shughulikia aliyekuwa naye, huyo ndio anafanyaje? Anamharibu kwa sauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kila kitu unahitaji nini? Roho Mtakatifu akuongoze. Hata ukiumwa usikimbilie kunywa madawa ovyo. Sometime atakuja ibilisi akwambia hivi, hebu kunywa dawa hizi. Kumbe ile dawa ndani yake inakuja ipandie ugonjwa mwingine. Kuna ndugu fulani hapa mtaani, nafikiri unamfahamu. Huyo ndugu alikuwa anaumwa, tukamwambia hivi, ugonjwa wako huu ibilisi ametaka kifo hospitalini, usiende hospitali. Kwa sababu kule tayari umeweka kifo chako kwa njia ya nini? Ya matibabu. Hakutusikia, kafa kweli. Angetusikia yule bwana mpaka leo hii alikuwa hai. Yuko hapa kwa mtaani. Lakini hakutaka kutusikia, kaona ana vichenji, ana fedha, ana uwezo wa kwenda popote kutibiwa. Kafa. Kafa, kaenda. Kwa sababu gani? Sauti ya Mungu imekuja kwa mtumishi wa Mungu inamwambia usiende. Tena tukamwambia hivi, basi jaribu tuone. Jaribu tuone. Tukaanza kumwombea, akaanza kupona, akainuka, huyo akaendelea. Imebakia tu sehemu ndogo sana. Akaona hii kuna dokta amefikia sijui wapi huko, yule ni specialist, hebu niende. Alivyoenda tu ndio safari imeenda. Kwa nini? Sauti imemwambia. Lakini huyu mtu, kuna mtu alimpigia simu, kuna dokta ameingia, njoo utibiwe. Mtu akaenda kafa. Ndio maana ni muhimu sana wewe Mkristo ambaye kiroho hujakuwa vizuri, tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli akuongoze, usije ukapotea. Sisi tunaona. Haleluya. Sisi tunaona. Kuna utani ambao ndugu yangu hapo huwa ananitaniaga kwamba mtumishi wewe unakaa na Mungu hapa na hapa. Kweli? Kwa sababu gani? Mungu anakuambia kabisa hapa iko hiki, hapa ni hiki. Mnakumbuka nilikuja hapa mwaka 2022, wakatupa vitu hapo.
22.
Pakapita bonge bonge faraka faraka likaingia hapo.
Nikajua hii tayari. Na nikamwambia ndugu yangu, vita ya madhabahu imeshaingia hapo. Na hapo wote mtapasuka, mtapotea. Tulieni. Tulieni, hii kitu naishughulikia ila inaenda. Nimerudi niko. Nimerudi niko. Nimerudi, nimerudi. Walitakiwa wafanye nisije tena. Sasa wameachia, nimekuja. Oh, mmeisha. Mmeisha, yani mmeisha.
Amina.
Tunapiga kwenye anga, tunapiga ardhini, tunapiga kwenye moyo, tunapiga miguu, tunapiga kichwa. Yani hata ukuta tunapiga.
Amina.
Yani hakuna anayebaki, hakuna anayebaki hapa.
Amina.
Mungu atainuliwa kwenye mtaa. Mungu atainuka hapa, atainuka.
Amina.
Hakuna mahali mimi nimeenda alafu Mungu asiinuke. Kuna mtaa mmoja hapo nilikwenda kule kule Arusha, maji ya moto unaitwa, mvua ilikuwa hainyeshi. Ule ni mji wa wakulima. Njaa inawasumbua, shida zimekuwa nyingi, hawawezi kulima. Nikamwambia hivi, kama Mungu aishivyo na Mungu ameniambia nije mahali hapa, nimekuja nifungue mvua. Hii mvua hapa itanyesha na mtalima na mtavuna, ila tu msimwache Mungu. Mungu akiwainua kwenye mazao, Mungu msimwache. Tukaomba pale vizuri, ile mvua ikaanza kunyesha kwa kuchagua. Maeneo ambayo kuna wachawi hainyeshi. Hainyeshi. Tulizuia. Hii mvua inyeshe watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ana shamba la Mungu, ana shamba lake na ni mtu wa Mungu, mvua inapigia, mvua inachagua, inanyesha hapa, kule hainyeshi, hapa inanyesha. Tulielekeza ili iweje hao wachawi waangamie. Mvua kweli ikafanyaje? Ikanyesha. Watu wakavuna vizuri. Kosa ambalo walifanya, kosa ambalo walilifanya sasa, sijakumbele sasa. Kosa ambalo walifanya baada ya pale wakarudia zile mila zao, mila. Nini imetokea? Ukame ukaingia tena. Bwana asifiwe sana. Ukame ukaingia tena. Wakanipigia simu, mtumishi, tunaomba uje utusaidie, hali ni mbaya. Kweli tukaenda pale kweli tukaomba toba vizuri, mvua ikaja tena. Mambo ni yale yale, lakini angalia, kumbe hawa wanaambiwa warudie mila. Kwa sababu gani? Kuna mkuu ambaye ni mwenyekiti wao wa kichawi anaachia nini? Maushauri yanaenda, yanaenda, yanawaharibu watu. Nikaenda pale nikafanya maombi, wale wakuu wote ambao pale wamesimama kuharibu ule mtaa, tukaomba ule mtaa. Baada ya mwezi mmoja, kwa mwaka mzima mtaa unalia, ni kilio tu. Kuna kilio mtaa huu, kuna kilio pale, kuna kilio pale, kuna kilio pale. Walikufa wote wote, tuliweka chini. Kwa nini? Mtaa haufanikiwi, watu wana njaa, watu wanakufa, mtu akiumwa hata dawa ya hata hela ya nini PCM ile kwa sababu hana. Kwa nini? Kuna mtu mmoja tu amefunga watu pale. Sasa hivi mtaa ufe au yeye afe?
Afya.
Afe yeye. Afe yeye. Mtaa wote ukajaa kilio. Ni ndivyo itakavyokuwa hata hapa. Kila nyumba ambayo ina mchawi, yaani ushauri wangu aache au aokoke. Mawili tu, aache au aokoke.
Ko.
Akiendelea mtafukia nyewe wenyewe, mtaenda kumfanyia sala ya marehemu, mtaenda kumfanyia sala ya marehemu, aende aresti lipua, aende.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, mimi naongea kwa sababu gani? Nyinyi hamjui, kuna vitu mimi vilinikuta ya kuhusu hawa wachawi. Ndio maana mimi hawa watu hawa ambao ni wachawi sinaga urafiki nao kabisa. Miaka ya nyuma, hebu tusiongee sana. Juzi tu hapa sasa, mbona hawa watu hawa nikiwaambia omba, omba kweli, shughulikia kweli, hawa wanauaga, hawa wanaua, hawa hawana mchezo. Wakristo ndio ambao kidogo mna neema neema, rehema rehema mnazo, kwa sababu ya ule umungu uko ndani yenu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni mwenye huruma. Ukiona mpaka Mungu anakupiga ujue umezidi. Yaani ukiona Mungu anakupiga, dhambi zako zimezidi, ni nyingi. Mungu ana rehema nyingi. Wenzetu hawa hawanaga rehema wala hawanaga neema. Wakati huyu mtu anafaa kupiga, wanakupiga, wanakumaliza. Haleluya. Sasa cha tatu kwenye kiti kuna nini? Kuna ngurumo. Ya kwanza kuna umeme, ya pili kuna sauti, tatu kuna ngurumo. Ngurumo maana yake ni matishio.
Mtu anaweza kaamua hapa labda akamchukua kama mbwa pale, alafu akaamua ampige limstari hapa, akamnyoa limstari hapa, alafu anakuja nyumbani. Hofu inakupanda. Wameanza, wameanza. Na Biblia iko wazi kwamba hivi waoga hawatauona ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Lakini ibilisi anamwingia mtu kwa nini? Hofu. Nyie mnafahamu kipindi ya Magufuli. Alisemaje? Alisemaje? Corona acha ije tu, tutaishi nayo, tutaangalia jinsi ya kuiondoa. Watu walikuwa wanakufa kwa hofu. Hofu tu. Hofu ni mbegu pia ya ugonjwa, hofu. Kuna mtu anaweza akaumwa, anasikia kitu kinauma, mgongo unauma, kiuno kinauma, kuna hofu tu. Hata kaambiwa kesho kazi huna. Hofu inampanda. Saa ile ile utakuwa unasimama unakemea. Wewe mbegu ya hofu uliyeniingia ili nipotee na kukataa, toka kwa damu ya Yesu. Na siku hizi bana utakuwa mwige Yesu. Yesu wakati anatoa zile pepo, ilikuwa zile pepo azirudishie kule. Wakamwambia tunaomba hizi pepo basi ziingie hawa nguruwe. Ndio akaruhusu ziende kwenye nguruwe. Mimi sikwambii upeleke kwa nguruwe.
Warudishie.
Wala isiende baharini.
Iende.
Iwarudie wao wenyewe kwa damu ya Yesu.
Amina.
Iwarudie wao wenyewe. Anayefikiria wewe ufe, afe yeye.
Amina.
Asife mtoto wake wala mke au mume, kwa sababu wao hawahusiki au hawana hatia. Yeye.
Amina.
Yaani upige mbuyu uende chini. Piga huu mbuyu uende chini, huu ndio shida huu. Huu ndio shida. Haleluya.
Amina.
Naomba usome tena tuombe. Tuombe tena, tushughulikie umeme, sauti na ngurumo. Sema, ee Yesu, niko mbele zako.
Hey, Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba jeshi lako kashuke hapa duniani, kashuke hapa na kuondoa kila nguvu ya shetani iliyosimama ili kuniangamiza, kuangamiza familia yangu, kuangamiza watoto.
Niko mbele zako. Ninaomba jeshi lako likashuke hapa duniani. Likashuke hapa duniani na kuondoa kila nguvu ya shetani iliyosimama ili kuniangamiza, kuangamiza familia yangu, kuangamiza watoto. Jeshi la mbinguni lishuke sasa.
Jeshi la mbinguni lishuke sasa.
Sema, kila umeme unaopita kuniletea umasikini, kuniletea magonjwa, kuniletea faraka, siku ya leo lazima huo umeme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo uchawi unaosimama kwa kupitia nguvu, siku ya leo nina uzima kwa jina la Yesu.
Kila umeme unaopita kuniletea umaskini, kuniletea magonjwa, kuniletea faraka, siku ya leo lazima huo umeme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo uchawi unaosimama kupitia nguvu siku ya leo nina uzima kwa jina la Yesu.
Hebu zima, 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 zima kwa jina la Yesu. Na zima, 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 na zima huo uchawi unaopitia nguvu ili kuharibu watu, lazima, lazima, lazima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ni lazima, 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 lazima kwa jina la Yesu. Sema, kila sauti inayonisemesha ili nipotee, sema sauti ya mtu wa kiume na wa kike wanaokuja kwangu kunishauri nipotee, siku ya leo ninamfukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamfukuza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila sauti inayonisemesha ili nipotee, sauti ya mtu wa kiume na wa kike wanaokuja kwangu kunishauri nipotee, siku ya leo ninamfukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamfukuza kwa jina la Yesu.
Hebu fukuza, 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 fukuza kila sauti, kila sauti, fukuza, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafukuza, nafukuza kila sauti inayosema, inayozungumza kwenye huu mtaa ili watu wapotee. Sauti hizo nazifunga, nazifunga, nazifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ambazo zinapitia ushauri ili watu wapotee, sauti ambazo zinapitia ushauri kumshauri mtu ili akafe, kumshauri mtu aende kwa waganga wa kienyeji, kumshauri mtu aende kuangamia. Sauti hizo nazifunga, nazifunga, nazifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafunga, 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 nafunga. Wewe sauti unaopitia kwa mtu kuanzia sasa, nafunga kwa damu ya Yesu. Sema wakala wa kuzimu, wakala wa kuzimu, mwenye sauti ya kuzimu, siku ya leo, siku ya leo ninakuangamiza kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Wakala wa kuzimu, wakala wa kuzimu, mwenye sauti ya kuzimu, siku ya leo, siku ya leo kuangamiza kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Wewe wakala wa kuzimu, wewe nabii wa kichawi, mwenye ujumbe wa kichawi, watu wapotee kuanzia sasa, ninakuangamiza kwa jina la Yesu.
Wewe wakala wa kuzimu, wewe nabii wa kichawi, mwenye utume wa kichawi, watu wapotee kuanzia sasa, kuangamiza kwa jina la Yesu.
Hebu piga hawa wakala, piga, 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 piga hawa maajenti, piga, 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 kila mmoja omba, omba, piga, Piga, piga kwa ishara, piga, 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 na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, wewe mchawi, na kupiga, na kupiga, na kupiga, ninakupiga, ninakupiga kwa moto, na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu, na kupiga kwa jina la Yesu Kristo. Pigika, pigika, pigika. Ninaamuru sasa ardhi ikupige, naamuru sasa anga ikupige, ikupige, ikupige kwa damu ya Yesu. Nainua watu wakupige, wakupige wewe mchawi, na kuinulia watu wa Mungu wakushambulie, wakushambulie kwa maneno, wakushambulie kwa matendo. Wewe mchawi, siku ya leo watu wanainuka, wanainuka leo, wanainuka wakupige, wakupige, maana hawa watu wamechoka shida, wamechoka magonjwa, wamechoka faraka. Leo nainua watu wakupige wewe mchawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Wanapigika, wapige, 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 wapige kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sema kila utisho, kila utisho unaojengwa kwangu ili nipotee, kuanzia sasa ninauondoa kwa jina la Yesu.
Kila utisho, kila utisho unaojengwa kwangu ili nipotee, kuanzia sasa ninauondoa kwa jina la Yesu.
Utisho wowote uliowekwa na Ibilisi ili nipotee, huo utisho ninauondoa kwa jina la Yesu.
Utisho wowote uliowekwa na Ibilisi ili nipotee, huo utisho ninauondoa kwa jina la Yesu.
Sema hayo magonjwa walioyaweka ili niogope kwamba nitakufa, sema sitakufa kwa jina la Yesu, sitakufa kwa jina la Yesu.
Hayo magonjwa walioyaweka ili niogope kwamba nitakufa, sitakufa kwa jina la Yesu, sitakufa kwa jina la Yesu.
Kila utisho uliowekwa unitishie kwamba nitakuwa masikini, sema si masikini, si masikini kwa jina la Yesu.
Kila utisho uliowekwa unitishie kwamba nitakuwa masikini, siwi masikini, siwi masikini kwa jina la Yesu.
Hebu fukuza, fukuza utisho, fukuza, fukuza hizo ngurumo, fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Huo utisho, utisho, utisho wa kuzimu, nyinyi wachawi, nyinyi wachawi ambao mnatishia hawa watu kwa magonjwa, kwamba ugonjwa ambao uko naye kwamba anakufa, hafi, hafi, hafi. Hafi, hafi. Huyu baba ambaye anao ugonjwa na anaogopa kwamba anakufa, nasema ya kwamba hufi, hufi. Wewe mama ambaye ndani hapo iko kansa, kwamba unaogopa inakuua, kansa hiyo haikuui, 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 haikuui. Hiyo presha haikuui, hiyo sukari haikuui. Huyo ni shetani anakutishia kwamba ufe ili uamini ufe. Amini kuanzia sasa kwamba haufi, kwamba haufi. Watakufa wao waliopanda huo ugonjwa kwako, watakufa wao. Hiyo pumu ambayo wameweka juu yako ili uweze kuogopa kufa, kuanzia sasa haufi, haufi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funga, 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 funga utisho, funga, funga, funga. Kila mmoja omba, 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 funga, funga utisho, funga, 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 funga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tuombe. Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Haleluya.
Amen.
Mkipata kiongozi ambaye ni mchawi anakwenda kuroga ili awe kiongozi, akiwa kiongozi atawasumbueni. Tunataka viongozi wa mtaa huu watoke kwa Mungu. Mungu ndio atuwekee viongozi, sio wachawi waweke viongozi. Mkiona mitaa haina maendeleo au mji hauna maendeleo, aliyekaa kwenye hicho kiti ujue si Mungu amemweka. Mtu wa Mungu akipewa nafasi analeta maendeleo. Haleluya.
Amina.
Sasa tunataka wakuu wa ile eneo watoke kwa Mungu. Tuombee uchaguzi huo mwaka huu. Lakini pia kuna vurugu ambazo Mungu amenionyesha zitatokea. Ili huu mtaa pasiwe na vurugu yoyote. Pasitokee vurugu ya aina yoyote. Vurugu ya kichama, vurugu ya vyama, ya kisiasa isitokee. Mwaka jana pia nafikiri kuna wengine pia hapa mmeonyeshwa kuna vurugu zinakuja hapa kwenye huu mtaa. Leo tunazizuia hapa zisije. Huyo ambaye anataka alete vurugu, avurugiwe yeye, akili zimruke, zipotee. Hebu tuombee huu mtaa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaachilia utiisho wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila uongozi wa kichawi ninaung'oa kwenye huu mtaa, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa, ung'oke, ung'oke, Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uongozi wa kichawi katika mwili, kwenye mtaa, kwenye familia, kwenye ukoo unaosimama kwenye eneo, kuanzia sasa ninang'oa, nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja sasa ombea familia yako hapo ulipo, ombea watoto wako, ombea mwenza wako, watu ambao unawapenda, ombea kazi yako. Mungu aweke sauti ya kuendelea, ya kupiga hatua. Mungu aweke ngurumo kwenye shughuli zako, ambayo umekaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu. Mungu akupandishe cheo. Mungu hajakuumbia uwe masikini, akupandishe cheo. Sema, ee Yesu, ninaomba sauti yako kazini kwangu, ninaomba sauti yako kwenye nyumba yangu, ninaomba sauti yako kwenye familia yangu.
Ee Yesu, ninaomba sauti yako kazini kwangu, ninaomba sauti yako kwenye nyumba yangu, ninaomba sauti yako familia yangu.
Sema, ee Yesu, ninaomba nguvu yako, ile nguvu ya umeme ikaingie kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, ninaomba nguvu yako, ile nguvu ya umeme ikaingie kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, ninaomba ngurumo ikaingie kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nikapige hatua za maendeleo, hatua za afya, hatua za kifedha, hatua za uchumi.
Ee Yesu, ninaomba ngurumo ikaingie kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nikapige hatua za maendeleo, hatua za afya, hatua za kifedha, hatua za uchumi.
Kuanzia leo mimi ni mfanikiwa.
Kuanzia leo mimi ni mfanikiwa.
Kuanzia sasa mimi ni mfanikiwa.
Kuanzia sasa mimi ni mfanikiwa.
Kaa kimya niombe. Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshiriki ibada hii ya siku ya leo ya maombezi. Bwana Yesu, ninaomba sasa kila mmoja ukaweke sauti yako, sauti yako ya mbinguni ikashuke sasa, sauti yako ya mbinguni ikaseme na wao, ikaseme na wao, sauti ya mbinguni ikafungue macho yao, wakaone cha kufanya ambacho ni cha maendeleo. Kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa, Yesu, naomba wakapande vyeo kwenye biashara, wakapande kwenye uchumi, wakapande kwenye afya, kwa jina la Yesu. Nafunga sasa kila sauti ya maangamizi, naifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo unaowasemesha hawa watu ili wapotee, na kufunga, na kufunga, na kufunga kwa damu ya Yesu. Pepo magonjwa, pepo masikini, kuanzia sasa na kufunga, na kufunga, na kufunga. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, toka, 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 toka. Ndio wewe pepo uliowekwa kwenye moyo wa mtu ili umfuate muangamize huyu mtu, kuanzia sasa ninakufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa naita malaika wa mbinguni, malaika wa mbinguni wakashuke sasa, malaika wa mbinguni wakashuke sasa, wakikuongoza hatua kwa hatua, wakikuongoza katika afya, wakikuongoza katika uchumi, ukaongozwa na Bwana sasa. Bwana akuongoze, wala sio uchawi, wala sio uganga wa kienyeji. Bwana akuongoze, Yesu akuongoze katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike sadaka yako, ushike sadaka yako. Funga macho yako hapo ulipo, funga tu macho. Ukiwa tumekaa, kaa tu chini vizuri, nakuombea. Funga macho yako vizuri, shika na mkono wako wa kulia, mkono wa utendaji. Bwana akafanye kazi kupitia sadaka ambayo unaachilia kwenye madhabahu hii ya maombi. Bwana akafanye kazi, Bwana akatende, Bwana akatende, na ukaone kabisa Mungu akikuinua. Funga macho yako vizuri, naomba tukae chini, tulie, funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu baba na kila mmoja aliyoko mahali hapa, mkononi mwake ameshika sadaka. Wewe umesema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko uliko moyo wako. Watu wako Bwana Yesu, ndani yao yako mahitaji, yako mahitaji ambayo Bwana wanahitaji wewe uwatendee.
Nami saa hii ya leo kama mtumishi wako ambaye umeniita kuja hapa Dar es Salaam ili kuwakomboa watu wako, nami naomba kwa sadaka ambaye anaachilia mahali hapa akakombolewe sasa, akombolewe sasa. Ninaamuru ukombolewe kwenye mateso, ninaamuru ukombolewe kwenye mateso. Nagusa moyo wako sasa, nagusa huo moyo wako, na ugusa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikapita katika moyo wako, ikutakase na ikiondoa kila mapando ya kuzimu yakakuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sadaka uliyotoa ambayo ni moyo wako, ambayo ni moyo wako. Naruhusu sasa malaika wa Bwana waingie ndani yako sasa, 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 sasa. Kila udhaifu ulioko ndani yako ukuachie, ukuachie. Kila mawazo yaliyoko ndani yako ya kuzimu yakuachie, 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 yakuachie. Mawazo ya kupotea, miongozo ya kupotea ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, pokea mioyo ya watu wako ukiwabariki na kuwainua kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba tuimbe tenzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi leo kidogo tumechelewa kuanza kwa sababu ya hawa watu wametusumbua kidogo hapa, lakini hawajashinda, sisi ndio washindi. Kesho tutaanza muda wa saa 10 kamili jioni. Haleluya. Kwa hiyo saa 10 kamili jitahidi basi kuwepo hapa tuweze kuendelea. Kesho tutashughulikia miungu iliyopo katika eneo. Jana tulishughulikia vifungo vya asili, leo tumeshughulikia viti vya enzi, kesho tunashughulikia miungu. Kila eneo lina mungu wake. Kila eneo kuna miungu ambayo huwa inapandwa, na hiyo miungu lazima uijue na ujue jinsi ya kushughulikia. Unapoomba kwa sauti, ulimwengu wa roho ni kama hewa, kuna viumbe kule. Malaika hawa hawana mwili, ila ukiongea maneno ndio umewaamrisha wafanye. Haleluya. Mwanadamu anapotembea anakuwa ana malaika zake. Kama ni mtu wa Mungu, Mungu anaachilia malaika wanamzunguka. Ukiwa hauna Mungu, malaika wale huwa wanaondoka. Ndio maana ni rahisi kushambuliwa. Haleluya. Kwa hiyo hawa malaika wanaachiliwa na Mungu. Lakini Ibilisi pia ana malaika zake ambao pia anawaachilia wakufuatilie. Kesho tunakwenda kushughulikia miungu. Hakikisha haukosi, na Mungu atakuinua na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yote mwenye jambo. Haleluya. Basi naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa sababu ratiba yetu inatuambia saa 12 kamili tuwe tumeshamaliza kwa sababu ya vibali vyetu vile. Haleluya. Funga macho yako vizuri niahirishe. Haleluya. Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya kila mmoja ambaye anakuja mahali hapa. Bwana Yesu, naomba ukampe na hatua ya pili ya siku ya kesho, ukamwezeshe kuja mahali hapa. Hata wale wengine ambao wako kule mitaani wana kiu ya kuja, lakini wamezuiliwa na ibilisi. Shetani, ukawachie sasa, ukawachie, ukawachie. Siku ya mwisho ya siku ya kesho, Bwana Yesu, ninaomba ukaachilie nguvu yako, nguvu zako zikashuke katika vita ile ya kupambana na miungu. Mungu, wewe mwenyewe ukashuke, wewe ambaye ni Jehova, wewe ambaye ni Elohim, wewe ambaye ni Ebeneza, wewe ambaye ni Elishadai, wewe ambaye ni Jehova ile, ukashuke mahali hapa, ukashuke mahali hapa, ili ile vita ukaipige na utukufu wako ukaonekane. Ninaomba kwa ajili ya vyombo, ninaomba kwa ajili ya umeme, ninaomba kwa ajili ya mahudhurio. Wewe shetani, wewe mchawi, hauna mamlaka ya kuingia katika vyombo, katika umeme, katika mazingira, katika hali ya hewa. Natuliza hali ya hewa ikatulie kwa damu ya Yesu. Natuliza umeme ukatulie, vyombo vikatulie, kila kitu kikatulie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.